الحمد لله الذي جعل الصلاة راحة للمؤمنين ومفزعا للخائفين ونورا للمستوحشين، والصلاة والسلام على إمام المصلين المتهجدين وسيد الراكعين والساجدين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. وقال أيضا: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. وقال الحبيب المصطفى عليه الصلاة وأزكى السلام: يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuiregesha shukrani kwa Allah kwa mengi miongoni mwa neema zake ambazo kwamba katuneemesha nazo. Kubwa zaidi ni kwamba tumeweza kuingiliwa na mwezi huu wa Ramadhan, tukalikamilisha kumi la kwanza, bado una siha mzuri na afya, tukakamilisha kumi la pili ambapo mna wengine pia tuloanza na wao tayari hawakuifikia siku kama ya leo. Mimi na wewe tumeweza kuyakamilisha makumi mawili, Allah atukamilishie na la tatu. Lakini wallahi kwa hili yatosha mwanadamu awe ni mwenye kuiregesha shukrani kwa Allah, kwa sababu kule kuweza kuwafikiwa tu kuyamaliza hayo mawili kwanza. Tayari mna wengine washatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, mna wengine bado wako hai lakini hawakuweza kuyafunga masiku kama haya. Mimi na wewe tukawa ni wenye kuwafikiwa kuyafunga masiku kama haya, yatosha iwe ni shukrani ambayo yafaa tuiregeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiingia katika nasaha zetu, tupo katika kumi la mwisho, kumi ambalo kwamba Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam alikuwa akijikaza sana, akiipinda kiasi kikubwa sana kwa ibada. Maneno ambayo kwamba amepokewa Aisha akieleza habari ya Mtume akisema, wakati likiwa ni kumi la mwisho, kana ahya al-lail, Mtume alikiuhuisha usiku. Hunu usiku wa kumi hili la mwisho Nabiyuna Muhammad alikuwa akilihuisha, maana akikesha nalo, akesha katika ibada. Wa aiqadha ahla, pia akiwazindusha jamaa zake, akiwaamsha wake zake, si peke yake yeye, alafu akiwaamsha na family wote wake zake, akiwaamsha ili walipatilize kumi kama hili. Washadda almizar, pia akikaza kile kikoi chake, kitambi chake, na siku kikaza labda ukibane vizuri, ukifunge vizuri, kiwe hakifunguki basi la, sio malengo ya ukaza kitambi labda ukaza kikoi Ukasema pengine ni uikaza vizuri, la, kukaza buti, kusimama wima katika ibada. Maana kwamba akijikaza kisawasawa, akisimama kisawasawa katika ibada, hasa katika masiku 10 haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku 10 ya mwisho. Kwa hivyo leo insha Allah tutagusia mawili matatu ambayo yatakuwa yanaambatana na qiyamul layl, kisimamo cha usiku, ambapo tayari ipo kila leo yafaa iswaliwe, lakini hapa huwa tudhaafu al-ujur, ujra huwa ukiongezwa. Tahajjud zimeanza, kumi la kwanza limeenda, pengine hujielewi lilikwenda vipi. Kumi la kwanza limemalizika. Lau utakaa chini ujihisabie wewe mwenyewe, uangalie ni kitu gani ulikifanya katika kumi hili la kwanza, pengine lau utaanza kujihesabia moja mbili, huna kitu. Ukija kumi la pili, nilifanya nini? Ukiangalia siku 20 zimekwenda, hauna kitu. Watarajia uwe namna gani? Utarudi lini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watarajia uingie kwenye fungu gani? Fungu ambalo kwamba Jibrili alilizungumza, mtume akaitikia amin. Fungu la mtu mwenye kuangamia ambaye itamkuta Ramadhan isiwe sababu ya kusamehewa, ameangamia. Qul amin, mtume akaitikia amin. Watarajia nini wewe? Unataka kuingia kwenye watu hawa? Kwa hivyo hasib nafsa, kaa chini wewe mwenyewe ujifanyie hesabu, umefanya nini kumi la kwanza, umelifanyia nini, umelifanyia kazi wapi kumi la pili, na kumi la tatu limeanza jana tayari imekwenda, pengine hukuamka kama zimeanza tahajjud na pengine hukuamka. Hii ni qiyamul layl, ni swala ambayo kwamba Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam ameambiwa na Mwenyezi Mungu, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ewe mwenye kujifunika funika, qumil layl, simama usiku bana, usiku simama ufanya ibada, illa qalila, isipokuwa sehemu ndogo. Kwa hivyo mtume alikisimama usiku isipokuwa sehemu ndogo sana, ndio pengine akipumzika, lakini akiuhuisha usiku baada ya kuambiwa neno kama hili. Bali ukimsoma na Aisha utampata alimpa wasia ule Abdullah ibn Qais akimwambia, ya Abdullah, Abdullah, la tada' qiyam al-layl, usiwate kusimama usiku. Akimweleza Abdullah maneno haya, akamwambia Abdullah, usiwate kusimama usiku. Asema niliingia kwa nana Aisha akaweza kunipa wasia namna hiyo, akiniambia usiache kusimama usiku, fa inna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa haliachi, kana la yadahu, ilikuwa haachi kusimama usiku, Mtume alikuwa haachi. Amwambia hata akiwa mgonjwa, walau marid au kasil, lau atakuwa mgonjwa, Mtume amekuwa mgonjwa ama pengine amelemewa kidogo mwili, pengine labda umechoka, akifanya namna gani? Salla qaida, huswali kwa kukaa. Mtume akiamka, lakini akiitekeleza ibada ya swala ya usiku kwa kukaa, ilikuwa haiachi hivi, haachi siku ipite, hatta faraka dunia, mpaka ameondoka. Na ndio ukamuona Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam akwambia, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullah almuharram wa afdalu salah ba'da almaktuba qiyamul layl. Bora ya swala, bora ya saumu baada ya Ramadhan ni saumu ya shahrullah almuharram, na bora ya swala baada ya swala ya faradhi ni swala gani? Kwamba ni swala ya usiku. Swala ya usiku ni swala bora baada ya swala ya faradhi. Lakini maa alasafi shadid, watu wamelalia, watu bado lala tu. Wale wenye sifa, wale waumini wenye sifa za uumini Wao ikifika usiku, tatajafa junubuhum anil madaji, ay yatrukuna junubuhum anil madaji, hawa ilikuwa mbavu zao zikiachana na malazi yao, hawalali. Mtu ana tandiko zuri, lakini halali kwenye tandiko lake, huliacha akainuka akaanza yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, huwa wakimuomba Mola wao usiku wa manane. Ndio wakati wao wa kukesesha, na ndio wakati wao wa kunadi kwa Mola wao, ndio wakati wao wa kuomba kwa Mola wao. Matatizo yao yote huwa wakimshtakia Allah usiku wa manane. Hii ndio tabia za wale ambao kwamba wao wana sifa za waumini. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, huwa wakimuomba Mola wao hali ya kuwa na khauf, khawfan min al'adhab, wana khaufu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wanatamaan ani thawab, pia wanatamaa kwa Mwenyezi Mungu kwa Mungu atawalipa thawabu, wakifanya tamaa, wakitarajia yarjuna rahmata rabbi, huwa wakitarajia ile sikitiko la Mola wao. Ilikuwa ndio tabia zao, hawalali wakaiacha siku ikapita. Walimsoma Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam, wakachukua wasia wa Nana Aisha alowapatia kina Abdullah ya kwamba mtume alikuwa haachi hata akiwa mgonjwa, lakini huinuka salla qaida, akaswali kwa kukaa. Basi wao waliweza kuyatumia masiku kama haya, hawakuyaacha masiku kupita hovyo. Bali utampata ule Abdullah Ibn Abbas ilikuwa akiisoma aya amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah, akiisoma aya hii ya kwamba hivi yule mwenye kusimama usiku, mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya ibada usiku na kutii kwa Allah, akasimama qiyamul layl, malengo yake yahdharu al-akhirah, amesimama usiku sajidan wa qa'iman, mara amesujudu, mara amesimama kwenye qiyam, yuko kwenye qiyam, yualia yahdharu al-akhirah, ana tahadhari kubwa na akhirah, afanya hadhari na akhirah, aogopa moto, aogopa mambo yatakayotuka siku ya mwisho. Wayarju rahmata rabbi, atarajia rahma ya Mola wake. Aya hii ni Mungu auliza mbele asema, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Aya hii ni Abdullah ibn Abbas alikiisoma, akiisoma atasema fadhaka Uthman, huyo ni Uthman. Aya yazungumza ikimweleza mtu ambaye kwamba yeye husimama usiku wa manane, akawa atarajia, aogopa akhira na akitarajia kwa Mwenyezi Mungu rahmata rabbi. Akiisoma aya hii wakati wote akiisoma Abdullah ibn Abbas asema dhaka Uthman, hapo Mungu amzungumza Uthman. Kwa nini azungumza namna hiyo? Kwa sababu ilikuwa ni kazi yake Uthman ibn Affan, ilikuwa ndio tabia yake. Wewe angalia Sayyidina Uthman katika khutba za Ijumaa, sifa ambazo kwamba husifiwa na Uthman, utamsikia nini? Wa ala muhyi layali bitilawati alquran walmuwadhibi ala ibadati arrahman. Mtu ambaye kwamba akiuhuisha usiku huhuisha bitilawati alquran, kwa kuisoma Quran, ilikuwa ndio tabia zao. Walmuwadhibi ala ibadati arrahman, alikuwa amedumu kwenye ibada ya Mola wake, ni kuswali, kusoma Quran, hakuna kulala usiku. Usiku ndio time yao ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hata wale athwar wale walipokuja kuparaja kuta kumuua Uthman, aliuliwa Ramadhani mwezi 17, wa huwa yatlu alquran. Uthman aliuliwa mwezi 17 Ramadhani, hali waisoma Quran, yuwafa huku ameishikilia Quran, waisoma Quran Uthman ibn Affan. Ndio mpaka mkewe akawa huwaambia wale jamaa ambao wanataka kumuua, qataltum shakhsan alladhi yaqra'u alqur'ana bi rak'ah, nyinyi humuua mtu bwana ambaye usiku mwenyewe husimama kwa rakaa akaihitimisha Qur'an, huisoma Qur'ani kwa rakaa. Mtu amesimama usiku kucha, aanze alif lam mim aipige mpaka ashuke nao chini huko amalize, wewe huja ukamuua mtu kama huyo? Mtu anayesimama usiku wa manane akiisoma Qur'ani kwa rakaa, wewe huja ukamuua?
Akiwauliza wale jamaa, Naila mke wa Uthman. Kwa hivyo ilikuwa ikisoma aya hii ni Abdullah ikisoma amman huwa qanitun ana al-layl, akasema dhaka Uthman, huyo ni Uthman, kwa sababu ndio tabia yake. Alikisimama akiiswali usiku baada ya kufahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kufahamu ya kwamba bora ya swala baada ya swala ya faradhi ni swala ya qiyamul layl, wakawa wao hawaachi, wao ni wenye kuitumikia, wao husimama kila leo, si Ramadhani peke yake, na kila siku nyingine pia wao wakisimama. Mimi na wewe hata hii tahajjudi, swala ya kumi la mwisho Ramadhani pia hatuiwezi. Tutasimama saa ngapi? Wewe watarajia siku 10 za mwisho Ramadhani zimekushinda, hukusimama, utasimama siku mengine? Ni swala ambayo kwamba ina umuhimu mkubwa, watu waipatilize. Ni swala ambayo kwamba ndio wakati wa matatizo yako umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakati wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala usiku wa manane huwa akiuliza, kuna mtu mwenye kuniomba fastajiba la, kuna mtu ambaye kwamba yeye yaniomba nipate kumjibu, kuna mtu ambaye kwamba yastaghfiruni atakamsamaha faaghfira la, ili nipate kumsamehe, yupo? Wewe hujaanza Mungu usiku wa manane akuuliza kuna mtu atakamsamaha nimpatie? Kuna mtu aomba ana shida zake za kidunia, makazi, matatizo, ana shida labda, kuna mtu yuwataka pengine ni mjibu. Allah tabaraka wa taala huwa akiuliza usiku wa manane, wewe umelala. Kisha ukiamka asubuhi, shida bwana, maisha dhiki, matatizo, kukavu, life jiwe. Life itakosa vipi kuwa jiwe? Life itaendelea kuwa jiwe mpaka kiyama, kwa sababu hutaki kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio misemo yetu, ndio misemo yetu hiyo. Haturudi kwa Mungu sasa. Tukiamka hulalamika tu, life jiwe, shida. Inuka usiku manane, piga japo rakaa mbili, kisha muelekee ya Allah. Kina Ishaq, Abu Ishaq Shirazi walikisimama usiku wa manane, kisha wakinadi kwa Allah, labistu thawba raja wannasu qad raqadu wabittu ashku ila maulaya ma ajidu. Lakini ni wakati gani? Usiku. Huamka wakajikaza, wakasimama wima, wakapiga rakaa zao, kisha wakaanza kunadi kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi utajibiwa. Lakini siku 10 tu zimekushinda. Na kweli pia hupatikana wanaosimama usiku. Hata Juha aliulizwa, Juha pia aliulizwa, wewe wasimama usiku? Sisi pia wako baadhi yetu husimama usiku, lakini sio kisimamo ambacho kwamba tumeelekezwa na Allah, na sicho kisimamo ambacho kwamba tumeelekezwa na Nabii na Muhammad alayhi salatu wa azka salam. Visimamo vyetu ni vingine, ni kama visimamo vya Juha. Juha aliulizwa alipokuwa hupita watu hushindana wawili, wewe wasimama usiku? Mwingine anambia mimi nasimama. Simama usiku wewe? Nasimama usiku mimi. Wakawa huulizana. Mara Juha yuwapita kaitwa, njoo. Vipi mwana, wewe wasimama usiku? Asema naam, usimama usiku mimi. Kisha wafanya nini? Wautumikia namna gani usiku wako? Asema abulu thumma arji' wa anam. Mimi kazi yangu kubwa nikisha kusimama huenda kukojoa, karudi kalala. Bas. Sasa kuna wengine pia hali zao ni hizo, na kuna wengine husimama zaidi ya hivyo, lakini kisimamo gani? Atakwenda kwenye modhoka, atakwenda kwenye makeram, atakwenda kwenye mambo ambayo kwamba ni ya upuuzi, na tarawih zaswaliwa, atakwenda kwenye mambo ambayo kwamba hayaeleweki, tahajjud yaswaliwa. Huo usiku wa manane yeye uko macho, lakini kuingia msikitini hawezi. Wallahi yasikitisha, ni mambo ya kusikitisha. Siku 10 za mwisho pia tusiwe ni wenye kuzipatiliza. Aina rijalul layl, wako wapi wale watu wa usiku? Wako wapi kina Ibrahim ibn al-Adham? Wako wapi kina Fudail ibn Iyad? Wako wapi? Watu wameondoka, wameondoka mabingwa. Basi baki watu ambao kwamba hata hatueleweki. Ibrahim ibn al-Adham alijiliwa, akaulizwa, mbona mimi nataka kusimama usiku na siwezi?
Bana alimjilia Ibrahim akamwambia, mimi hutiania sana kusimama kila siku, leo inshallah tainuka usiku leo, lakini nikilala hivi kwisha. Kwa nini mbona siwezi kusimama? Ni kitu gani cha nifanya mimi nishindwe kusimama? Akamwambia, dhunubuka qayyadatka, wewe madhambi yako ndio yalokuzuia na yalokufunga ni madhambi yako. Umwasi Mungu ndani ya saumu, ndani ya mchana, kisha usiku atakusimama. Bali ilikuwa hawa salafu na salih, ilikuwa wao ikiwa hawasimami hujilaumu nafsi zao, hata kama hajakosea huipa madhambi mtu, lazima nina madhambi mimi niko na makosa ndio nikakosa kusimama usiku. Sufyanu Thauri asema nilinyimwa kusimama usiku 5 ashhur, miezi 5, hutawadha takusimama, lakini akilala amelala. Wakati huwa ukipita, asema bidhambin adhnabtuhu, kuna dhambi ambayo kwa mimi niliifanya, lazima itakuwa kuna kosa mimi nilimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu watu wa usiku ni watu ambao kwamba Al-Hasan al-Basri anakuambia albasahumullahu nuran, Mungu huwavisha nuru. Aliulizwa, ma balu almutahajjidin, wana nini hawa wenye kufanya tahajjud usiku, mbona nyuso zao zamemetuka? Akamwambia hawa ni watu walofaraghika usiku na Mola wao, fa albasahumullahu nuran, hawa walikaa faragha na Mola wao, walikaa usiku wa manane wakalia kwa Mola wao, wakaomba kwa Mola wao, fa albasahumullahu nura, Mungu akawavesha nuru yake. Watakosa wapi kung'ara hawa? Ndio kaona watu wenye kusoma usiku mara nyingi kama mtu apendeza, mashallah, sura yake mzuri, kisha muangalie lenye kulala sana, waliangalie, tamuona hata sura zake hutisha, hana nuru. Kwa hivyo swala ya qiyamul layl ni swala muhimu sana. Ya rijal, ya rijal al-layl jiddu farubba da'in la yurad. Watu wa usiku jikazeni bana, jikazeni, jikaze kuamka usiku, henda mwito wako ya Allah ukawa hautorudishwa. Kwa hivyo ni kipindi ambacho kwamba kwanza ni swala ambayo kwamba ni swala bora baada ya faradhi, kisha uko katika masiku 10 ya mwisho, masiku 10 bora, uko katika siku ambayo Mtume akwambia itafuteni hii Lailatul Qadri katika ashrul awakhir, katika siku 10 za mwisho. Hiyo Lailatul Qadri yenyewe Mtume akwambia itafuteni katika masiku 10 haya ya mwisho, kisha wewe umelala. Iltamisu Lailatul Qadri fi ashrul awakhir, itafuteni hii Lailatul Qadri itafuteni katika siku 10 za mwisho. Wewe uandikiwe miaka 1000 wamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 1000 umesoma tahajjud wewe, miezi 1000 alfashar, wewe uandikiwe miezi 1000. Wewe uko na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wapiga tahajjud yako, ni neema ngapi? Kisha wewe ukaandikiwa haya miaka 1000 uko modhoka, miezi 1000 umesimama kwa modhoka, ufanya kazi zako kule. Haya ni mambo ya kusikitisha. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuyapatilize masiku kama haya. Nabiyuna Muhammad ndiye aliyekuwa imam wa mutahajjidin, ndiye aliyekuwa imamu wa wenye kusimama usiku. Msome na Aisha radhiyallahu anha akieleza habari ya Mtume wa sallama akisema, kana yaqumu min al-layl, Mtume alikisimama usiku mpaka hata tatafattara qadama, Mtume ilikuwa akisimama kisimamo kirefu mpaka zile nyayo hufanya kuvimba. Mtume alikuwa akisimama kusimama qiyamul layl mpaka kiasi kwamba hizi nyayo zake huwa zikifanya kuvimba. Mpaka na Aisha akawa amuulizia, faqultu lahu, nikamwambia Muhammad, lima tasna'u hadha, mbona wafanya hivi? Muhammad, mbona wajitesa wewe, mbona wafanya namna hii? Ya Rasulullah, waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbik, hali ya kuwa ushasamehewa madhambi yako yaliyopita, wama taakhar, yatakayokuja, wewe ushasamehewa kila kitu. Lima tasna'u hadha ya Rasulullah, mbona wafanya hivi, wasimama mpaka miguu ya vimba, hali ya kuwa ushasamehewa madhambi yako yaliyopita na yatakayokuja. Angalia jibu la Mtume. Mtume anamwambia nini? Afala akuna abdan shakura, basi siwi mja mwenye kushukuru? Sifai angalau Mungu kweli amenisamehe madhambi atakayokuja nitakayo niloyafanya, basi sifai kuwa mja mwenye kushukuru?
Kumbe kushukuru, hii hadithi yajulisha kwamba kushukuru pia si lisani peke yake, bal bilqalbi wal jawarih, pia kwa moyo na viungo vyako. Swali kwa kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyuna Muhammad ibada yake yote anayofanya amwambia sifai kushukuru, ni shukrani tu airegesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaif mimi na wewe? Mimi na wewe si shukrani bwana. Mimi na wewe ni watu maasi waasi masaa 24 zenyewe tukiswali hatujui kama zitakabaliwa, kama zitapigwa za uso hatuzielewi, kisha hutaji kusimama. Ni lini tutarudi kwa Allah? Tusubiri nini kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walitembea kama alivyotembea Mtume. Mtume akisimama mpaka nyayo zake zikivimba. Walipofahamu Mtume mwenyewe husimama, sisi tufanye nini? Msome Abu Huraira. Abu Huraira ndani ya nyumba yake waambiwa kanu yuqassimuna al-laila athlathan, walikiugawanya usiku hunu usiku hakuna kulala, hakuna kulala. Lakini hakuna kulala kwenye ibada, sio jamaa hakuna kulala wana yao. Hakuna kulala lakini wafanya ibada. Kanu yuqassimuna al-laila athlathan, wakiugawanya usiku sehemu tatu. Abu Huraira na mkewe na khadimu wao, mfanyakazi wao ule, wakigawanya sehemu tatu. Kila mtu achukua pati moja, sehemu moja ni yake. Ikiwa ni masaa 9, basi kila mtu masaa yake ni matatu. Wakigawanya sehemu tatu. Asimama Abu Huraira, wakati wake ukiisha, bwana time yako imeisha baba, nipishe. Asimame mama mkewe. Ilikuwa ni bait, ni nyumba ya dini, bait dini, ni nyumba ya dini, ni nyumba ambayo kwamba zilikulia kwa dini. Si wewe watoka, mama amelala, watoto wamelala, umemsoma Mtume kana ahya laila wa aiqadha ahla, Mtume akiuhuisha usiku, akizundusha jamaa zake, akiwaamsha familia yake, wewe hata habari. Umeyasoma wayajua yote, wewe mwenyewe huamki, na ukibahatikiwa kuamka wewe, basi nyumbani hata habari huna. Wavivu bwana, hulala tu hawa. Ni jukumu lako hili. Sawfa tusalu inda Allah, hii utakwenda kuulizwa kwa Mungu wewe. Waamshe angalau wajisaidie kwa hizi sunan. Hizi sunna henda zikawasaidia, waamshe. Abu Huraira akiinuka akipiga yake, kisha mama ambaye basi wakati wako umekwisha, nipishe. Mama achukue nafasi yake, apige sehemu yake, thuluthi ya pili, thuluthi ya tatu ni ya ule khadim, ule mfanyakazi, mpaka mfanyakazi wao. Hawa walitembea kuanzia kwa maswahaba mpaka kwa tabi'in. Ukiwasoma tarikhi zao, wacha wao wafanyakazi wao si sawa na sisi. Wallahi, wafanyakazi wao si sawa na sisi. Mpaka mfanyakazi wake Abu Huraira akimaliza ile mama, mama wakati wako umekwisha, thuluthi iliyobakia ni yangu. Ainuke yeye apige rakaa zake. Sisi tumeshindwa mpaka na jaria, wale wafanyakazi wao pia tofauti na sisi. Muangalie mama ambaye kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa Al-Hasan ibn Salih. Hasan ibn Salih kana min rijali Muslim, katika watu wa Muslim huyu. Amwambia Al-Hasan ibn Salih, bi'tani ala baiti, wewe umeniuza kwenye bait, ila bi'tani ala baiti la yusalluna illa al-maktuba, umekwenda kuniuza kwa watu ambao kwamba hawasali ila faradhi. Humama alikaa na Al-Hasan ibn Salih akiwa ni mfanyakazi wake, amsaidie saidie baadhi ya kazi. Wakati alipoamua Al-Hasan ibn Salih kumuuza huyu mama, amekuja mtu yamtaka, ataka kumuuza. Alipomuuza, siku ya kwanza kuuzwa na kununuliwa kwenda kwa ile nyumba nyingine, ikifika usiku waamsha wale jamaa, as-sala as-sala ya jamaa, wakati umefika, kad hana al-waqt, haya jamaa, sala sala jamaa, basi sisi hatuamki hapa ila alfajiri. Alfajiri baada ya kuswali alirudi kwa Hasan ibn Salih, amba bwana, bi'tani ala baitin la yusalluna illa almaktuba, wewe umeniuza mimi kwenye watu ambao kwamba hawaswali ila swala ya faradhi tu, ruddani, naomba niregeshe. Hakuja kushtakia labda hawa jamaa, mimi na wewe ama mwingineo, mfanyakazi mwinginewe pia akija akishtakia, atakuja kushtakia sasa, bwana hawanipi kula, hunitesa, shida, njaa. Ndio kubwa letu la kulia ni hilo. Tukija tukileta lia tu kwa njaa, kuteswa na njaa, mshahara ni mdogo labda, lakini hakuja kulalamika kwamba hawa hunitesa, la, Amekuja kulalamika kwa Hasan ibn Salih, umeniuza kwa watu ambao hawajui kuamka usiku kuswali qiyamul layl illa almaktuba, isipokuwa swala ya faradhi. Kwa hivyo tufanyeje? Akamba ruddani, naomba Maulaya niregeshe, siwezi kuishi na wale, mimi siwezi. Hebu angalia jaria. Lakini sisi maal asafi shadid, yasikitisha, hatuamki, tukilala moja kwa moja. Na mara moja alitajwa bwana, alitajwa mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimtaja mtu, walipomtaja mbele Rasulullah, huu bwana hutiania ya kuamka ya kila siku, hutiania ataamka, lakini akilala amelala mpaka asubuhi. Tunaomba dhaka rajul bala alaihi shaitanu fi udhunai, huyo ni mtu ambaye kwamba ibilisi amemkojolea kwenye masikio yake, amekojolewa na ibilisi huyo, kojolewa na ibilisi. Kuna watu wakilala amelala hata alfajiri haioni, piga motokaa akimaliza likilala na ibilisi ankojolee, basi habari imekwisha. Ni aibu jamani, turudini kwa Allah katika masiku 10 yaliyobakia. Turudini tusimame qiyamul layl, tusimame swala za usiku, tulie tukimnadia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lia ukimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi matatizo yako yataondoka. Inna fil layli la saa, hadithi ya Nabiyuna Muhammad, Mtume sallallahu alayhi wasallama atuelekeza akituambia inna fil layli la sa'atan, wallahi usiku mna saa. Ule usiku ni faragha mzuri kabisa mtu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, ni time mzuri mtu kuzungumza na Mola wake. Mtume aeleza akisema usiku la saa, kuna saa ndani ya usiku ambayo kwamba saa yenyewe la yuwafiquha rajulun muslim, lau ataafikiwa mtu, haafikiwi mtu ambaye kwamba yeye ni Muislamu, asimame usiku ule awe ni mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasalullaha khairan min amri dunya wal akhirah, awe amesimama usiku kama huo amuomba Mwenyezi Mungu khairi ya dunia ama ya akhirah. Mambo ya dunia ni mengi ulionayo wewe, walalamika kila siku maisha, walalamika kila leo huna kazi, walia kila leo matatizo ndani ya nyumba yako. Sasa Mtume akueleza, akupa dawa, akwambia dawa kubwa wewe simama usiku, kwa sababu usiku pana saa. Lau mtu ataafikiwa amesimama yuamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khairan min amri dunya wal akhirah, iwe ni jambo la dunia aomba jambo la khairi katika jambo la dunia ama jambo la akhirah, ataka pepo, ataka rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa a'tahu iyah, Mungu humpa, Mungu huwa akimpatia. Tena Mtume akaelezea akasema wadhalika kulla leila, hiyo ni kila usiku. Rawahu Muslim. Lakini tapata watu hata habari hawana, kisha asubuhi ukiamka, shida, tatizo, njaa, balaa zitaendelea, kwa sababu hutaki kuomba. Na ukiomba huenda kumuomba mwanadamu, ukiomba huenda kwa mwenzio, mwanadamu mwenzio, nisaidie, nipe, nina shida, sijakula. La tasal bunayya adama haja fasali alladhi abwabuhu la tuhjab, muombe mtu ambaye milango yake haina pazia, si muombe mwanadamu. La tasalanna bunayya adama haja, si muombe, usimuombe mwanadamu haja, ana shida mwanadamu. Fasali alladhi abwabuhu la tuhjab, muombe yule ambaye kwamba milango yake haina pazia. Hakuna sijui geti ya kwanza upite kwa askari wa kwanza, ukipita askari wa pili kuna na mambwa pia mlangoni, ukipita askari wa tatu, upite askari wa nne, atasema ni milango ile ya ule wakati wa Yusuf, ule mfalme wa alipokuwa wakati wa Nabii Allah Yusuf, milango 7 ndio ufike kwa bosi. Mlango wa kwanza kwa mama, sisi kamera ziko hapo, kila kitu, hukuangalia kwa huko, lakini bado hajaamini bado. Pite kwa askari wa kwanza, upite kwa askari wa pili, upite. Mungu milango yake haina pazia, mbona unaenda kwa hawa? Inuka usiku wa manane, saa hii ikikupitia, wallahi moja kwa moja kwa hadithi ya Mtume sallam, inuka muombe Mwenyezi Mungu, si muombe mtu ambaye kwamba milango yake bwana ni mageti yameenea. Muombe ambaye kwamba abwabuhu la tuhjab. Allah yaghlabu in tarakta suala, Mungu hukasirika ukiacha kumuomba. Angalia tofauti ambayo kwamba ipo. Mungu ikiwa humuombi hukasirishwa na hili jambo. Mungu ashakwambia ud'uni astajib lakum, niombeni jamani nitawajibu. Sasa ikiwa wewe umekaa tu, shida zimekulemea, wewe humuombi, Mungu hukasirika. Mbona mja wangu harudi kwangu? Mbona mja wangu haniombi? Haya mwanadamu, Wa bunayya Adam hina yusal yaghdab, pale anapoomba ndipo anapokasirishwa. Muombe leo, muombe na kesho, siku ya tatu akikuona atakimbia, sema omba omba iwaja. Wewe angalia jamaa huzunguka mabarabarani, hawana raha, ungia nyumba hizi, wakiingia sijui milango hii ni wakiingia kila sehemu ndio wakiomba, lakini hufukuzwa kama kuku. Nini sababu ya kuwafukuza? Wamechoshwa kwa omba omba zao. Sasa hii hufai, sende kuingia barabarani kuomba watu, la, rudi kwa Allah usiku wa manane kama kweli una shida. Lakini hawa hawana shida, la, hawa ni inadi tu basi na aibu katika Uislamu. Kama ni kweli una shida, kama ni kweli una matatizo, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala usiku wa manane uombe. Utakapoomba saa hii nikikupitia, yasalullaha khairan min amri dunya wal akhirah, bas illa a'tahu iyah, Mungu humpatia mtu huyu, kwa hadithi ya Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam. Sasa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walipomsoma mtumi, walipomuona mtumi husimama usiku, walipofahamu ahadith kama hizi, wakawa wao hawawezi kulala, wao wakawa huutumikia ule usiku, hawauachi kupita ovyo. Kama mimi na wewe ulala tu, ala, hawafanyi namna hiyo. Bali Abu Nahdi ule Uthman, Abu Uthman an-Nahdi asema tadhayyaftu inda Aba Huraira, nilikuwa mgeni kwa Abu Huraira. Tadhayyaftu Aba Huraira, nilipata kuwa mgeni kwa Abu Huraira sab'an, siku saba tu. Nilikwenda nikabahatikiwa nikawa mgeni wa Abu Huraira kwa muda wa siku saba, lakini ndani ya siku saba sikupata hata siku moja amelala. Tena asema yeye, mkewe na mfanyakazi wake, kila mmoja kwa time yake. Inuka huyu akainuka huyu, inuka huyu akainuka huyu. Ushahidi kwa Abu Uthman an-Nahdi. Azungumza, nilikwenda mimi hasa nikawa mgeni kwake kwa muda wa siku saba, hakupata hata siku moja amelala. Lakini sisi bana, na siku 10 pia za mwisho, mwaka mzima hatusimami, na iko kila siku qiyamul layl, lakini husimami na siku 10 za mwisho pia bado wewe. Sasa utatubia lini? Ni lini utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wakati gani wewe utaamua sasa acha nirudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo maswahaba walitembea namna hiyo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha utapata Nabiyuna Muhammad, swala hii ni swala ambayo kwamba ameisisitiza sana, amehimiza watu sana. Jamani, fanyeni bidii msimame usiku. Alaikum biqiyamil layl fa innahu da'bu salihin. Hii ndio ada na desturi, na ilikuwa ndio jambo la watu wema. Ilazimisheni kusimama usiku, kwa sababu wale wema husimama usiku, ndio tabia zao. Ni tabia za watu wema kusimama usiku. Ndio Mtume akawasema alaikum biqiyamil layl fa innahu da'abu salihin qablakum, wale salihina waliokuwa kabla yenu ilikuwa ndio miondoko yao na ndio jambo lao la kusimama usiku. Wa huwa qurbatun ila rabbikum, na ndilo jambo pekee ambalo kwamba litawakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndilo jambo la pekee ambalo kwamba litakuwa ni lenye kuwakurubisha kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, na ndilo jambo ambalo kwamba ni mukaffira lisayiat, lenye kufuta makosa, huondosha makosa. Innal hasanati yudhhibna sayiat, yale mazuri huondosha yale maovu. Tafutiwa madhambi, ukiomba kwa Allah mwito wako ni wenye kukubaliwa kwa Mwenyezi Mungu, iwe ni sababu ya pepo. Umekuwa katika watu ambao kwamba ni desturi ya dabu salihina, umeiga vitendo vya watu ambao kwamba wao ni watu wema. Lakini maal asaf watu hulala mpaka hawaeleweki, mpaka siku zimekwisha. Hii jamaa, tutarudi lini? Tutarudi lini kwa Allah? Kwa hivyo tujaribu kupatiliza masiku kama haya yaliyobakia, siku 10 za mwisho, siku ambazo kwamba Mtume atuambia itafuteni hiyo Lailatul Qadri, itafuteni katika masiku 10 haya. Sasa wewe swali angalau ikikupitia, ikupitie wewe umesimama, ikupitie wewe muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalau uandikiwe miezi 1000 wewe uko na Allah. Hujui shekhe, utaingiliwa, utaimaliza Ramadhani, huimalizi Ramadhani. Kwa Kwa hivyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aima, maimamu, ukiwasoma tarikhi zao kuanzia kwanza mwenyewe Mtume Muhammad sallama mpaka maswahaba mpaka tabiina mpaka kina Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i. Ar-Rabi, ule Rabi asema nilikwenda kwa Shafi'i sikumpata kulala. Shafi'i ilikuwa halali usiku wake illa yasiran, isipokuwa sehemu ndogo. Al-Imamu Shafi'i ule Ar-Rabi asema nilikwenda kumtembelea, nilipofika sikumpata ana tabia za kulala usiku. Lam yakun yanam illa yasiran, ilikuwa sehemu chache, pengine sehemu ndogo ya usiku ndo naye hujaribu akapumzika, lakini masaa mengi yeye yuko na Allah, masaa mengi yeye yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule al-Imamu Ahmad, Imamu Ahmad Ibrahim ibn Shammas akwambia kuntu a'rifu Ahmad ibn Hanbal wa huwa ghulam kana yuhyi al-layl, nilipata kumjua Imamu Ahmad mimi kuanzia ni kijana mdogo, nilimfahamu huyu kijana mambo yake si mabaya, huyu anavyokuja ni kijana mzuri, nilimfahamu akiwa ni mdogo. Wa huwa yuhyi al-layl. Al-Imamu Ahmad asema kuanzia mdogo ana tabia za kuhuisha usiku. Usiku utampata yeye waswali, usiku amesimama yeye waswali. Hii ndio ilikuwa desturi ya watu wema. Al-Imamu Abu Hanifa walimpa mpaka jina, kanu yusammunahu al-watad, wakimwita watad. Watad ni kama kijingi ama nguzo fulani ambayo kwamba imekita kwenye ardhi, amesimama kinyaa, maana akisimama amesimama kwa qiyamu layl, akisimama amesimama, yeye yuko na Mola wake, mpaka wakampa jina la kama nguzo, yani ilo kita kwenye ardhi. Lakini sisi tena misikiti mingine mashaallah piga kul huwallahu tu na amma yatasaalun, pia hatuwezi. Hawa ambao kwamba wao husoma sura ndefu sana, sura nyingi, ni juzu moja, juzu moja yenyewe haifiki, ni nusu juzu pengine, pia hatuwezi. Wanaojikaza husoma sana, oh tusimama kisawa sawa sisi mima, husoma juzu moja. Maswahaba wamesimama na misahafu bana na ajza, juzu kadhaa mtu azipiga. Sisi hata hiyo juzu moja pia. Haya, kul huwallahu pia tumeshindwa. Kwa hivyo turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupatilizeni hasa masiku 10 haya ya mwisho yaliyobakia, tujaribu kurudi kwa Allah na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tuna shida aina yoyote, rudi kwa Allah, umlilie Mwenyezi Mungu. Mungu yuko tayari kukupokea. Watu wametoka duniani, watu wametoka duniani walia, na wakiulizwa una nini? Mama aulizwa una nini, mbona walia? Akasema mimi naondoka na nitaikosa saumu na qiyamul layl. Mimi nalia si kwamba labda sikufanya ibada, la, kitu kinachonifanya mimi nilie, nalia kwa sababu mimi naondoka mwaka huu, naona sina saumu na sina qiyamul layl. Mtu huondoka hujilaumu nafsi yake, hulia. Kulia kwake akiulizwa ni nini? Mimi nimekosa qiyamul layl mwaka huu, hali yangu ilivyo dhaifu, naona sipati qiyamul layl. Wewe hata habari. Kwa hivyo watu waliokuwa wema wakililia masiku kama haya, sisi huziacha zikapita ovyo, tusiziwache tena. Kuanzia leo inshallah tutie nia ili tuwe ni wenye kusimama na swala hii ya usiku. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe ni watu wenye kusimama usiku. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe ni wenye kusimama tahajjud. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.